Karibu, karibu mtazamaji, rafiki yangu, mpenzi, mtu wangu. Leo ni siku nyingine tena, of course ni msimu mpya wa Business Masterclass na Mukasa, that's my name, don't forget that. Na katika upande huu, yani ni darasa kabisa la biashara. Yani hapa tunazungumzia mambo mbalimbali kwa upande wa biashara. Wote tunafahamu maandiko yasemavyo kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na watu wengi kama unavyofahamu kwamba tunafanya biashara, lakini sometimes biashara hazipigi hatua kwa sababu tunapuuzia vitu kadhaa. Na vitu tunavyopuuzia ni hasa kwa upande wa maarifa. Watu wengi wanatafuta mtaji, wanafanya biashara, anafanikiwa kufungua, lakini mwisho wa siku biashara ile haikui, inabaki pale pale. Mwaka huu ilikuwa pale pale, mwaka jana ilikuwa vile vile, miaka mitatu, miaka minne. Kwa hiyo naona kwamba imekuwa stagnant. Sasa kuna vitu ambavyo unabidi utambue kwamba unavihitaji, na vitu ambavyo tunahisi kwamba unavihitaji ni maarifa namna hii. Leo somo letu tunazungukia kwenye sehemu ya branding. Biashara bwana, watu hawanunui bidhaa kwa sababu ni nzuri au ni bora kuliko bidhaa nyingine. Hapana, watu wananunua bidhaa kulingana na namna unavyoibrand, kwa maana kwamba bidhaa inakuwa nzuri kutokana na branding yake. Mimi nazungumza hivi kwa sababu ninafanya masuala ya branding still, na brand biashara za watu, na brand kampuni za watu, na brand watu kama watu. Sasa hayo yote tunaweza tukayafanya na natumia experience ile ile kuachia maarifa haya. Branding. Kumbuka kwamba branding, kabla hatujaanza kufanya biashara, lazima wewe mwenyewe ujitengenezee brand yako. Kwa maana watu wakikuona kuna kitu kina stick akilini mwao. Kwa maana unavyoonekana, kuna mtu anaweza akakuona akasema, ah, huyu jamaa huyu mbona anaonekana kama mfanyabiashara ya aina fulani. Yaani anaonekana kwamba labda akiwa msanii anaonekana ni msanii. Tayari manake branding yake imevutia watu ambao wanapenda masuala ya sanaa. Kuna mwingine jinsi anavyoonekana, huyu anaonekana kwamba mwana mitindo fulani. Kwa hiyo branding yake, yani jinsi yeye mwenyewe alivyo, anavyoonekana, anavyoongea, watu anaokutana nao, anazungumzia kile ambacho anakifanya. The same thing applies to you ambao unatazama kipindi chetu cha leo. Unapokuwa unafanya branding, anzia pale ulipo, watu unaokutana nao, watu unaoongea nao. Hakikisha kwamba unaonyesha kwamba wewe ni mfanyabiashara, wewe ni msanii, wewe ni mchungaji, wewe ni mwalimu. Yani wakutambue wewe kama wewe na wakubali jinsi ulivyo. Kwa maana mimi nikiwa nauza nguo, nazungumza hivi kwa sababu nafahamu kwamba watu wengi wanauza nguo. Lazima mimi mwenyewe niwe kioo cha kile ninachokiuza. Kwa maana gani? Kama nauza suti kama hizi au nashona, basi inabidi na mimi nizivae ili watu wanione kwa kile naye ninawaonyesha kwamba okay, nauza nguo kama hizi na wewe naweza nikakuuzia nguo kama hizi. Kuna wengine anakutana na watu, lakini yeyote anaokutana naye amwambie kuhusu kile anachokifanya, maana anakosa branding. Anakosa branding. Yani to brand biashara yako, brand kile unachokifanya kwa watu unaokutana nao. Haijalishi mmekutana wapi. Mkutana kwenye daladala, salimianeni, mkimaliza kusalimiana, sasa mwambie kile ambacho wewe unakifanya. Tafuta namna ya kutengeneza narration story. Kwa mfano, mimi nikiwa ni mpishi, labda nafanya huduma ya catering. Sasa ninapokutana na wewe nitakuhadithia namna nilivyopika chakula kizuri kwenye shughuli labda nilikokwenda, au nitakuhadithia kwamba kuna watu walikuja na gharama ya aina gharama fulani, lakini nikawatengenezea menu yao, yani nikawatengenezea chakula chao, pia walikipenda. Kwa hiyo all the time popote unapokutana nao hakikisha kwamba ulimi wao, yani ulimi wako, yani yale unayoyaongea, unavyoonekana, una brand kile unachokifanya. For instance, mtu anaweza akawa anauza kitu, yeye anakimbilia kuwrap, yani kukitengenezea box, kukitengenezea artwork nzuri, kuprint t-shirts, lakini ulimi pia una nguvu. Sasa yote unakutana naye, wakati mwingine kuna mazingira tunapokwenda, Yaani unahitaji uzungumzie biashara yako ile. Sasa hiyo branding ile kwamba unafanya kitu chako kinabaki kwenye akili za watu, lazima uzingatie hilo. Na hasa unapofika kwenye personal branding, kumbuka hujabrand biashara, unajibrand wewe. Lakini wewe ndio biashara, kwa sababu wewe ndio engine. Yaani wewe ndio unayoendesha ile biashara na wewe ndio uliobeba yale maono ya biashara ambayo unaifanya. Kwa maana kupitia wewe watu watajua biashara yako. Lakini usitegemee kwamba unaanza kubrand biashara alafu wewe hujajibrand. Jibrand wewe ili wewe sasa uvutie watu wapende biashara yako. Ndio maana unapofanikiwa hivyo, lazima sasa ujifunze namna ya kuposition biashara yako, ile tunaita brand position. Kwa mfano, kuna watu wamefanikiwa kufungua biashara, lakini biashara yako ipo kwenye nafasi gani pale unapofanyia biashara? Ninachojaribu kumaanisha ni kwamba umefungua biashara lakini bado unaonekana kwamba yani watu yani hawakuzungumzii, hauna cha kitofauti, yani kama duka, yani wanakuchukulia tu kama maduka mengine. Hauna, yani umeshindwa brand yako, business yako, vitu vyako kuvipa position, kwa maana kuvipa nafasi kwamba okay, mtu leo hii akija pale mtaani napokaa akizungumzia maswala ya tuseme labda ya mapishi, labda ya upande wa elimu, nyanja yoyote ile, biashara yoyote ile unaifanya, pale ulipo lazima watu wakufikiria wewe kama namba moja. Watakufikiriaje namba moja? Manake wewe mwenyewe umepambana biashara yako kuipa nafasi ile. Ukifanikiwa hivyo, utakuta unaona kwamba business yako inasonga, inapiga hatua. This is Business Master Class Podcast. Na tunaendelea kwa sababu tuna masomo mengi sana ambayo tunatoa, lakini somo la leo ni branding. Hataki kwenda vitu ambavyo tunazungumzia vitu sijui mtu kakisoma sehemu fulani au mtu anazungumzia vitu ambavyo haviko applicable. Nazungumzia kitu ambacho unaweza ukakiapply. Anza wewe mwenyewe kujibrand. Ukiwa wewe ni muuza nguo, anza kupendeza wewe. Ukiwa wewe ni fundi, basi hata tukuone ukiwa unaendesha gari. Ukiwa wewe ni yani chochote kile unachokifanya, hebu anza kidogo kukitengenezea mazingira watu wakuone wewe, halafu then waanze kujua biashara. Kwa sababu ni rahisi watu kukujua wewe kuliko kujua biashara yako. Sasa kupitia wewe watu watajua biashara yako. Branding ndio somo la leo. Thank you for coming, na usichoke kuendelea kufuatilia vipindi kadhaa mara kwa mara, na kipindi cha leo kimeenda kwenye upande wa branding. Mukasa, that's my beautiful name. I love you. Subscribe kwenye account yetu. Unajua cha kufanya, gonga kengele pale ili mara kwa mara unaweza kujikuta uendi darasani, usomi sijui vitabu, lakini hapa hapa sisi tunakusogezea vitu ambavyo unaweza ukavipata kwa njia nyepesi sana. Subscribe, like, comment, vyovyote vile ambavyo unaweza ukafanya ili tuendelee kuwa pamoja. Karibu.